Mchezo wa leo kwa dakika zote 90 kama kiongozi kwa upande wa JKT.
Shushe mic, shushe mic.
Kwanza nashukuru Mungu tumeweza salama. Ya, sio kwamba tulikuwa tunategemea kupata pointi moja, sisi tunategemea tushinde, ila hatujashinda, tumepata pointi moja pia sio mbaya. Ndio mechi yetu ya kwanza nyumbani, tumecheza na timu kubwa. Azam alimaliza nafasi ya pili msimu uliopita, ni timu ambayo iko bora. Kwa hiyo kupata sare nao sio kitu kidogo. Kwa hiyo nashukuru Mungu hatujapoteza mchezo, hilo ndio la muhimu.
Umeanza ligi kwa kiwango bora kabisa na umechukua tuzo ya mchezaji bora ile. Nazungumzaje hilo?
Nashukuru Mungu pia, hata msimu uliopita sikuwa na msimu mbaya. Naamini msimu huu pia nitakuwa msimu mzuri bora zaidi. Nimeanza mechi ya kwanza, nimechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mchezo. Na nashukuru kwa hilo, namshukuru Mungu. Siri kwamba mwalimu, wachezaji wenzangu, ushirikiano, ndio maana nimefanikiwa mimi kwa man of the match.
Mwalimu ni mpya na tumeona kwamba katika ongezeko la wachezaji haijazidi idadi zaidi ya wachezaji 7 hadi 8 katika kikosi chenu, na pengine ni falsafa zipi ambazo amekutana nazo ili iweze kuisaidia timu kufanya vizuri msimu huu?
Kwanza tukifanya mabadiliko makubwa kwa sababu hata wachezaji waliokuwepo msimu uliopita sio kwamba walikuwa wabaya. Ndio maana mabadiliko hayakuwa makubwa. Kaja mwalimu, wachezaji wote aliowakuta akaalizia na akaomba sehemu nyingine kaongezewa wachezaji wengine. Kwa hiyo sio tulikuwepo msimu uliopita na hao waliongezeka, na mipango ya mwalimu, falsafa zake kafanya tuwe bora, ndo mmekiona kilichofanyika hapa. Hii itakuwa mwendelezo, sio kwa sababu tu tumecheza na Azam. Timu yote tutakayocheza nao na mimi tutakuwa bora na tutapata matokeo.
Asante sana.
Nashukuru.